Mtazamaji wa Simamia TV, leo tumetembelea kata ya Mabawe na tupo na diwani hapa ambaye kwa majina ambayo amenipa hapa ni Diwani Safari. Nadhani mwenyewe atajitambulisha zaidi, lakini kubwa zaidi ni kumfahamu yeye ni diwani hapa katika hii kata labda kuanzia muda gani, lakini na machache zaidi atayazungumza kuhusiana na kata yake, vitu vinavyopatikana hapa na yale mazuri ambayo unatamani kuyafahamu. Kama huijui kata ya Mabawe, basi diwani leo atatuelezea zaidi. Habari yako mheshimiwa?
Ni nzuri.
Kwa majina ambaye mtu anayekutazama sasa hivi katika wilaya hii ya Ngara hata Tanzania kiujumla, labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Safari Marcel Banigwa, ni diwani wa kata hii ya Mabawe.
Okay, mheshimiwa, leo tumekutembelea hapa, tumefika mpaka nyumbani kwako kwenye kata yako. Tunafahamu wewe ndo bosi kwenye hii kata yote, lakini kubwa zaidi tuanze kwenye mambo ambayo yapo kwenye kata yako. Kata ya Mabawe kuna vitu gani ambavyo labda watu wangependa kuvifahamu?
Kwenye kata yetu ya Mabawe hii kwa kweli ina vitu vingi. Kwanza uoto wake wa asili, ina ukijani wa kutosha. Kwa ufupi, kata hii ni kata nzuri kwa mkulima, anaweza kaifaida akiitumia vizuri.
Sawa. Okay, turudi nyuma kidogo. Umeingia muda gani kwenye kuiongoza hii kata?
Kata hii mpaka sasa ni kipindi changu cha pili kwa kuiongoza. Kwa kipindi changu cha kwanza kilimalizika ilikuwa ni 20, ndipo nilimaliza 2020. Kwa hiyo natarajia kumaliza tena 2025 kipindi changu cha pili.
Okay, sawa. Kata yako ina vijiji vingapi?
Kata hii ya Mabawe inavyo vijiji vitano. Kijiji cha kwanza kipo cha Mkaliza, cha pili cha Murugina, cha tatu cha Murugarama, cha tatu Kumuzuza, cha kipindi cha nani kijiji cha kwanza ni kipo Mkaliza, kingine kiko Murugina, kingine kiko Kumuzuza, kingine kiko Murugarama na cha tano kiko Muhweza. Kwa hiyo ni vijiji vitano.
Vijiji vitano.
Ndio.
Okay, sasa tukija kwenye upande wako sasa kwenye mambo ambayo umeshayafanya mpaka sasa ambayo unajivunia kuwa kiongozi.
Kwa ufupi diwani huwa hafanyi. Diwani huwa anasimamia shughuli za serikali katika maeneo yake. Kama yeye anapoitwa mwenyekiti wa maendeleo kata, maana yake anasimamia shughuli zote. Kwa hiyo wanaofanya ni serikali, yeye anasimamia. Kwa hiyo katika maeneo yetu tumesimamia vitu mbalimbali. Kwa mfano, tumesimamia ujenzi wa kituo cha afya Mabawe, kipindi kile wanakipanua. Tumesimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tumesimamia utekelezaji wa kupasua barabara, kuparua barabara za TASAF katika maeneo yetu. Lakini yapo mambo mengi sana ambayo tumeyafanya. Hayo ni baadhi tu ambayo tumejaribu kuyatekeleza kipindi hicho.
Sawa, kuna mambo ambayo tungependa kuyafahamu kwenye kata yako, kwenye upande wa ulinzi labda ukoje?
Ya upande wa ulinzi kwa kweli kipindi changu cha kwanza mimi nilikuja kupata huo uongozi katika maeneo ya kata ya Mabawe, hali ilikuwa ngumu kwa kiasi fulani. Ilikuwa ngumu, kulikuwepo uvamizi kwa kutumia risasi za moto, kulikuwepo matatizo mbalimbali, watu wanaibiwa ibiwa vitu vyao ovyo. Lakini baada ya kuwa nimeingia, nilijaribu kuwasiliana na uongozi wa, kwa maana kwamba vyombo vya usalama, tukafanya kazi nao vizuri. Kwa miaka hiyo yote ambayo nimekuwa kama diwani, kwa kweli vyombo vya moto, ujambazi wa moto haukuweza kufanyika katika maeneo yetu. Kwa hiyo nasema kwamba upande wa ulinzi hapa tuko salama kwa kiasi fulani. Ila sasa hobi ya wananchi wa kata hii ya Mabawe, wanahitaji kupata kituo cha polisi katika maeneo yetu. Jambo hilo tulishaliongelea sana, viongozi wa usalama, kwa mfano mkuu wa wilaya na wengine wanalifahamu. Sasa utekelezaji ndio bado haujafanyika, lakini tulishalipeleka, wanalijua.
Okay, sawa. Naamini kwenye swala la ulinzi liko vizuri na Kama ulivyotuhakikishia hapo kwamba tofauti na zamani kulikuwa na matukio mbalimbali yakitokea ya uvamizi na kutumia risasi ama silaha za moto. Tukija kwenye upande wa huduma za kijamii, labda mfano afya.
Kwa upande wa afya, kituo chetu tuna kituo kimoja katika kata yetu, kituo cha afya Mabawe. Hicho kituo mpaka sasa hivi tunaendelea nacho vizuri, huduma zinatolewa vizuri. Bahati nzuri uongozi wa awamu ya tano ulitupatia uwezekano wa kupanua eneo nani utekelezaji, kupanua kwa kuweka majengo, lakini pia kupanua zile huduma zinazofanyika pale. Kwa mfano kama sasa hivi kuna upasuaji wanafanya hapa, lakini kuna hii mashine ya ultrasound inafanya kazi hapa, japo tulikuwa na changamoto ya watu ambao wanaitumia kwa maana kwamba wataalamu, lakini sasa majuzi majuzi walifundishwa wale watu waliokuwa wana nani, wale watu wa kuitumia. Kwa hiyo huduma hii inafanyika hapa. Kwa ufupi ni kwamba huduma imeboreshwa.
Sawa, kwenye afya huduma iko nzuri, na kwa nilivyosikia tu kwamba hata watu wa kata zingine huwa wanakujaga hapo kwa sababu kituo cha afya hiki ndio kikubwa tofauti labda na Kabanga na sehemu nyingine.
Ni kweli kituo hiki cha afya Mabawe kinahudumia kata zaidi ya tatu. Kwanza watu wa kutokea Kabanga wanakuja kuhudumiwa hapa, lakini pia watu wa kutokea Rulenge maeneo ya Mbuba wanakuja hapa, watu wa kutokea Kanazi wanakuja hapa, na watu wa kutokea maeneo ya Mgoma wanakuja hapa. Kwa hiyo kinahudumia, kina upana mkubwa.
Okay, sawa. Kwenye afya mpo salama. Vipi kwenye upande wa miundombinu, barabara na vitu vingine?
Kwa upande wa miundombinu, kwa mfano kama barabara kwa maeneo yetu sasa hivi barabara zinapitika, lakini tuna changamoto ya barabara ya kutokea pale pale kituo cha afya kwenda lami, njia ya kutokea ya kupita Mkiziba, maeneo ya Mkiziba. Hiyo njia kwa ufupi sio nzuri, na tulishafanya mawasiliano na watu wa TARURA kubali kwamba kuliangalia kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hiyo naamini kwamba na lenyewe litaisha.
Sawa. Okay, umezungumza vizuri kwenye swala la miundombinu, barabara kama ulivyozungumza. Tuje kwenye huduma za maji, vipi?
Ya, kata yetu ya Mabawe ina tatizo sana kwa huduma ya maji. Ni maeneo machache sana yanayopata huduma ya maji. Kwa mfano kijiji cha Murugarama na Muhweza kwa sasa wanayo huduma ya maji, japo huduma hiyo haijaboreshwa vizuri. Maana juzi nilikuwa Kukazuru huduma ya maji ikawa haifiki, lakini niliweza kuongea na anayesimamia mradi huo, kwa maana baada ya mradi ule kuwa umekamilika, kuna kamati za maji ziliundwa katika makata na hiyo kamati ya maji ya pale na mwenyekiti wake. Kwa hiyo niliongea na mwenyekiti wa kamati ya maji akanihakikishia kwamba maji yanakwenda kufika kule, kwamba walikuwa na tatizo dogo ambalo lilikuwa halijarekebika, kwa hiyo walimeshalirekebisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba kulingana na kauli ya huyo mwenyekiti kwamba Kukazuru wataanza kupata huduma ya maji, maana ahadi yake alisema kwamba muda mfupi watakuja kupewa maji.
Sawa Mheshimiwa diwani, kwa kumalizia sasa, kwa watazamaji ambao kuna ambao unawaongoza, lakini kwa duniani kiujumla au Tanzania pia, hata kwenye wilaya ya Ngara, unawaambia kitu gani? Lakini nataka zaidi zaidi uzungumze na wananchi ambao unawaongoza, unawaambia nini?
Kwanza kabla sijafika huko, kwa sababu kata hii ya Mabawe ina vijiji vitano na nimeongelea swala la vijiji viwili kuhusu huduma ya maji, basi labda kwanza niwaambie watu wa Mkaliza, Murugina kuhusu swala la maji. Na wenyewe pia kuna kisima ambacho kilichimbwa katika maeneo ya kituo cha afya Mabawe na maji yalipatikana, ilikuwa ni mwaka jana, na sasa hivi kuna utaratibu mkubwa sana ambao mnafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mkaliza na Murugina nao wamepata maji. Na lipo swala tena linalohusiana na kijiji cha Kumuzuza ambacho sasa nafikiri baada ya haya kuwa yamekamilika, kuna haja sana ya kuliangalia hata hili la Kumuzuza ili nao wapate maji katika maeneo yao, maana serikali yetu tulionayo wanatamani kuona wamemtua mama ndoo kichwani, na jambo hilo linaendelea kutekelezeka. Niwatie moyo kwa kuambia kwamba swala hili sasa linafuatiliwa kwa ukubwa, kwa undani sana.
Majuzi ndio tulikuwa tunaongea na mheshimiwa mbunge, naye analifuatilia pia. Kwa hiyo naona viongozi wao waliowachagua wanatamani kuona mama anatoa ndoa kichwani.
Tumalizie na wakulima.
Ya, swala la wakulima katika maeneo yetu, naona msimu huu ni msimu mzuri, mvua zimepatikana za kutosha. Tulikuwa kwenye upandaji wa maharage na mvua zimepatikana za kutosha, japo tunamalizia. Mimi niwaombe wakulima watumie mvua hii vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tumepata mazao ya kutosha ili njaa isije kutushambulia, maana eneo letu ni eneo zuri sana kwa kilimo. Lakini pia kuna swala la kahawa. Swala la kahawa hili ni swala la kuangalia kwa undani sana. Kuna watu wanaopita pita kwa ajili ya kununua hizi kahawa za Butura hizi. Hawa watu wasiwape kahawa zao kwa bei ndogo, maana majuzi tu tulikuwa tunaongea na watu wa Ngara Farmers, wanatuhakikisha kwamba ipo bei nzuri itakayokuja kutokea, na wakasema wanajua kwamba wanaweza wakaanza kununua kuanzia bei ya shilingi 1500 kwa kilo. Kwa hiyo wale watu wanaopita pita kwa ajili ya kuwadanganya, hii nafasi wasipate tena kwa kipindi hiki, badala yake tusubiri kwa ajili ya kuuza Ngara Farmers, kuuzia kahawa zetu Ngara Farmers.
Lolote la kuongezea?
Ni ombe tuendelee kuwa na ushirikiano kwa mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu ya kata ya Mabawe, lakini pia hata nje ya kata ya Mabawe, maana Tanzania hii ni yetu. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia au kuhakikisha tunaimarisha kwanza usalama wa maeneo yetu, tuhakikishe tuna kile ambacho kinapoteza amani katika maisha yetu tunakipiga kwa pamoja, tunakipinga kwa pamoja.
Malizia kwa majina yako.
Mimi majina naitwa Safari Mariseli Banigwa, ni diwani wa kata hii ya Mabawe.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana, mimi nakushukuru pia.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na diwani wa Mabawe Mheshimiwa Safari ambaye amezungumza mambo mengi hususan katika kata ya Mabawe na mambo ambayo yanapatikana. Kata ya Mabawe imebarikiwa kuwa na vijiji vitano kama alivyovitaja hapa. Ukirejea huko nyuma utapata kuvisikia. Lakini vile vile amezungumza vitu vingi sana ambavyo amevifanya mpaka sasa, lakini amewahakikishia wananchi ambao wana shida za maji katika vijiji kadhaa kwamba shida yote hiyo itakuwa imetatuliwa. Lakini vile vile swala la ulinzi amesema mpaka sasa hawana shida, tofauti na hapo zamani kabla ya yeye kuwa madarakani kidogo kulikuwa na shida ya wananchi wanapata matatizo. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Kipindi ni Simamia Profile, tumekifanya moja kwa moja kutokea kata ya Mabawe wilayani Ngara, mkoa wa Kagera, nchi ni Tanzania. Endelea kutufuatilia ili uwe unapata habari ambazo zinakufurahisha lakini vile vile zinakujenga.